Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Lokoma TV? Ni Alhamisi nyingine nzuri kabisa, na kama kawaida ndani ya Lokoma na Kitaa, leo tuko mitaa mpakani Mwenge hapa. And of course tumekuja sehemu ya sanaa, tujifunze kutoka hapa hapa jinsi ambavyo sanaa inafanyika, malipo and of course faida, changamoto na kila kitu ambacho kinakuwa kinahusika kwenye biashara kama hizi hapa. Bwana, tuingie hapa na tucheki mawili matatu kutoka hapa. And of course kama unavyoona ni tuko sehemu ya uchoraji na sanaa, na niko na brother hapa, naomba tumfahamu kwa majina yake then tuendelee na harakati. Bwana brother, heshima yako.
Asante sana, heshima yako na wewe pia.
Safi. Wakuitwa nani?
Kwa majina naitwa Moses Martin Kidenge.
Brother Moses, kuhusu sanaa yako umeanza ukiwa na umri gani? Of course.
Hii sanaa nimeianza nikiwa na umri wa miaka 15. Maana niseme kutoka shule ya msingi mpaka kufika chuo nilikuwa napenda sana sana mpaka kufika hapa nilipo sasa.
Kwa hiyo ni takriban kama miaka mingapi hivi mpaka sasa?
Mpaka sasa takriban ni kama miaka 24, 25 nimedumu ndani ya sanaa.
Okay. Imekuwaje yani? Ni kipaji kutoka moyoni au kuna mtu alikuinspire mpaka ukaamua kuingia kwenye sanaa ya uchoraji?
Hichi ni kipaji kutoka moyoni. Yaani ni kipaji kutoka moyoni kwa sababu unaweza ukawa unapenda kitu lakini ukawa haupendi kutoka moyoni. Labda unaweza kushawishika na vijana wenzako nini, lakini mimi ni kutoka moyoni damu, na ndio maana mpaka sasa unaona nimedumu ndani ya miaka 24 ambayo naizungumza, kwa kuwa ndo kitu ambacho ninachokipenda na mpaka sasa naendesha familia kwa ajili ya biashara hii ambayo unaona hapa naendelea kuifanya.
Okay, kila biashara tukifanya biashara yoyote tunategemea faida. Lakini naomba nijue kwa biashara yako imekupa faida gani kwa miaka yote hiyo ambayo umeanza kuifanya mpaka sasa?
Kwanza, faida ya kwanza ni kufanya kitu ambacho ninachokipenda. Lakini faida ya pili ni kuona kwamba nawasaidia wengine ambao wana mahitaji ya aina kama ambavyo mimi nilivyokuwa nimehitaji. Lakini faida ya tatu ni kwa sababu nina familia ambayo sasa ninaiendesha familia ambayo nina uwezo nayo kwa maana ya kuwasomesha watoto shule. Unaona, nimebahatika kuendelea kufanya mambo mengine ya msingi kama kuendelea kujenga kibanda changu. Hivyo ni vitu ambavyo vya msingi mpaka sasa na kusaidia na ni jamii yangu kwa ujumla.
Okay, ili kijana aanzishe mtaji au biashara kama hii, mtaji inatakiwa kama shilingi ngapi hivi ili sasa aanze kufanya kazi hii na imlipe?
Mtaji kwanza akili zake. Yaani pesa ni kitu kingine. Maana unaweza ukawa na pesa lakini usiweze kuendesha biashara. Biashara inahitaji akili na wewe kujikubali kwanza nini unataka kufanya. Kwa sababu unaweza ukawa na pesa watu wakakusaidia lakini bado ukaipata pesa na usiweze kufanya kitu ambacho unachokitaka. Kwanza unatakiwa ujue wewe nini unataka kufanya, ndipo alafu haya mambo mengine yanakuja baadaye.
Wateja wako ni wateja wa aina gani? Of course kama unavyoona hapo, naona kuna wazungu, naona Waafrika pia, Watanzania watu wa kawaida tu, lakini wateja wako kwa asilimia kubwa ni wa aina gani?
Kwa mwanzo katika hii biashara tulikuwa tunategemea sana wazungu, lakini kwa sasa miaka kadiri inavyobadilika na kutokana na mifumo ya corona inavyokwenda, tunajikuta na watu wanavyozidi kupata elimu hasa wa Afrika wenyewe kwa ujumla. Tunaona kwamba mpaka sasa hivi yani ni kama 50-50, wazungu kidogo na Waswahili kidogo, kwa sababu watu tayari wameshaanza kutambua thamani ya vitu vyao, na hasa vijana wa Kiafrika wanajua nini maana ya vitu vya kwao. Maana kipindi cha nyuma ulikuwa ukiingia kwenye chumba cha kijana unakuta kamebandika magazeti chumba kizima, lakini sasa hivi vijana wengi ukiingia kwenye vyumba vyao unakuta wamebandika picha ambazo ni vitu vya kwao kwa ujumla.
Utofauti wa bei kwenye picha ambazo unazichora, naona kuna picha za wanyama, picha za Masai and of course cultural, lakini unaizungumziaje bei?
Bei kwa kazi zetu sisi inategemeana na makubaliano ya namna mteja jinsi ambavyo atakavyokuja, kwa sababu sio kila mteja ana uwezo kulingana na wewe ambavyo unavyofikiri au unavyotaka, lakini tunafanya biashara kulingana na uwezo na mahitaji ya mteja, kuona nini anataka na kama ana uwezo nacho kukinunua au la. Na ndio maana hii ni biashara ya kupatana. Na wengi sana huwa wanaogopa, si hatuwezi kwenda kwenye biashara zile za kitalii kwa sababu wale wana bei kubwa, si nini. Hapana. Tuna bei elekezi ambazo za watalii wa nje, lakini tuna bei elekezi za watalii wa ndani. Leo hii hata kama ukienda mbuga za wanyama utakuta kuna viingilio vya kwenda kutizama wanyama mbugani tofauti kwa mzawa, yani kwa mtalii wa ndani na kwa mtalii wa nje. Kwa hiyo hata sisi alikadhalika ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo tunasihi watu wasiogope, waje kulingana na mahitaji yao watapata.
Wasione tu kwamba ukienda pale bila 20,000, bila 30 sipati kitu. Hapana, wanaweza kupata kitu cha shilingi 10,000 alafu hao hawajatarajia kama wanaweza wakapata kwa kulingana na bei hiyo.
Kila kazi huwa ina changamoto yake. Una miaka mingi sana kwenye kazi yako, changamoto kwenye hii kazi ni nini?
Changamoto kweli, changamoto kubwa ni masoko. Masoko ni changamoto kwa sababu kila mtu anapofanya kazi anategemea apate matunda ya ziada. Kwa maana sipo hapa kwa ajili ya kufanya kazi ili nipate hela ya kula tu. Nipo hapa nifanye kazi ili nipate pesa ya ziada ambayo itaweza kuniendesha na mambo mengine ambayo kama nilikuwa nazungumza hapa, kuendelea kumiliki kiwanja, kufanya vitu vingine. Hata mifumo ya biashara ni pengine nilikuwa nafikiria nifanye biashara nyingine, nibuni ukiachilia mbali hii, kwa sababu biashara huwezi kuwa unategemea biashara moja tu. Lakini sasa kutokana na mifumo ya biashara zetu jinsi zilivyo, unajikuta na maisha yalivyo, unakuwa tuko kawaida sana yani kiukweli. Biashara ni ngumu, changamoto ni hiyo, wateja, na hasa kwa kipindi hiki cha corona tunachozungumza.
Mwenge inajulikana kuwa ni sehemu maarufu ya biashara na sio sehemu ya makazi ya watu kama ambavyo sehemu zingine zipo. Wateja wako ni wa hapa hapa au ni wapita njia tu?
Hiyo pia ni mojawapo kwamba kuna wateja ambao wanapita kama hapa unavyoona stendi, mtu amesimama anakuona uko active unafanya kitu ambacho yeye pengine amependa, unamwona anashuka kutoka stendi anakuja anaangalia. Lakini wapo wateja ambao tunafanya nao biashara online kwa maana ya Instagram, Facebook. Yeye anaona picha kazi zako, iwe Arusha, Iringa, Mwanza, Morogoro, Mbeya, wapi. Mtu unafanya naye biashara kupitia kwenye simu, wenzenu unamtumia kazi zake. Lakini wapo ambao ni wapita njia kama ambavyo unavyozungumza, mtu unakuta anapita na gari lakini amegeuka huko, ameona kitu, anaenda anapaki gari pembeni, anakuja. Kwa hivyo tupo na wateja wa aina tofauti tofauti katika mazingira tofauti tofauti pia.
Vizuri, kila mtu ana mategemeo kwenye kile ambacho anakifanya. Wewe unahisi sanaa ya uchoraji na utengenezaji wa hizi picha bado unaidai kitu gani? Yaani kuna kitu chochote ambacho bado unaidai sanaa?
Yeah, of course bado naidai sanaa kwa sababu yani naamini pale nilipotaka kufika bado sijafika, na kikubwa zaidi kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kutaka kufungua gallery kubwa, nilikuwa na ndoto ya kutaka kufungua kama shule hivi ya kuwafundisha watoto ili kuhamasisha na mimi vitu ambavyo nafikiria kwamba vitakuwa viko sahihi, na bado sijafikia huko. Kwa hiyo hiyo bado ni ndoto yangu kubwa ya kutaka kuhamasisha wengine kitu ambacho mimi ninacho ili na kiwapatie faida, kwa sababu kila mtu wanasema ana nafasi katika jamii ili kumuokoa mwingine, sio ujitazame wewe, kwa sababu mimi leo nipo, lakini kesho anahitajika mtu mwingine pia aje asimame badala yangu mimi, bila kujali wewe nani, una nafasi gani kwa wakati upi.
Vijana wamekuwa ni kati ya watu ambao wanalalamika sana, wanalalamikia serikali kwamba haitoi ajira na wengine wamemaliza PhD na degree zao, lakini hawataki kujishughulisha kwenye masuala kama haya labda ya vipaji and stuff like that. Wewe unawashauri nini vijana ambao wanahisi kwamba kusoma au kazi za ofisini ndio kazi bora kuliko za kujishughulisha au za kujitolea wenyewe?
Kusoma ni swala moja zuri, kwa sababu tunapenda vijana waende wapate ufahamu wa kujua kwamba hapo walipo wao ni wakina nani. Lakini swala la kujiongeza pia, kutaka nini kwenda kufanya, hapo ndipo panapokuwa pia pana changamoto zaidi. Aidha kuna pande mbili, kuna pande ambayo tunazungumza kama serikali, lakini kuna pande ambayo tunazungumza kama kijana, kwa sababu wapo watu ambao unakuta wana vipaji lakini bado anatafuta namna ya kuingia huku mtaani, unakuta vile vitu bado havioni kwa maana ya zile fursa. Kwa mfano mimi leo mchoraji, lakini wapo vijana ambao wamemaliza vyuo, wamemaliza nini, wanataka kunikuta mtu kama mimi, wanaanzaje? Hawapati njia kama hizo. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto. Sio wote ambao wamesoma hawapendi kujiajiri au kufanya kazi, lakini mtu mwingine anapenda kujiajiri, lakini bado hiyo kujiajiri yenyewe bado inakuwa ina changamoto zaidi. Mtu anaona bora akae tu bila sababu yote. Kwa hiyo bado tunahitaji pia serikali waangalie namna fulani ya kuona kwamba kijana akishamaliza tunataka ajitegemee. Unataka ajitegemee vipi? Kwa sababu hatuwaandai pia kutoka kule kwenye nani katika mashule ambako anakotoka. Unakuta mtoto amefika mpaka form 4, ana kipaji cha aina fulani, hajaendelezwa. Yeye anachofikiria tu kutaka kuajiriwa. Wakati serikali haijawaandalia ile misingi. Tunataka kwamba mtu ifike wakati huyu akionekana ana asili ya kipaji fulani, basi serikali Iwapeleke wale watu katika mazingira ya kile kitu ambacho wanachokihitaji. Tukiona hawa wanahitaji vitu fulani, iwapeleke katika mazingira yale, kusudi tutapata watu ambao wanaweza kujitegemea wakimaliza shule bila kuambiwa. Kwa sababu hata mimi kwa kipindi hicho cha nyuma nimesoma shule ambayo kidogo nasema tumelelewa katika malezi ambayo kidogo ni mazuri ya kiserikali, kwa sababu katika shule za msingi kulikuwa kuna walimu wale weupe. Unakuta walimu weupe walikuwa kuna walimu wa kujitolea wa kufundisha sanaa mashuleni. Leo hamna vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta kuna changamoto nyingi pia ambazo tunazotaka vijana waje huku, lakini wanakumbana nazo hawazipati. Kwa hiyo tunaweza tukawalaumu sana, lakini kumbe pengine ni sisi wenyewe pia serikali tumekosea na wazazi pia kwa ujumla, yani kila mmoja bila kujua wajibu wake nini anatakiwa kukifanya kwa kijana wake.
Okay, vizuri. Sasa ushauri wako kwa vijana labda.
Ushauri wangu kwa vijana ni wasibweteke, kwa sababu maisha magumu. Lakini wasibweteke kwamba kwa kuwa tayari ishazungumza maisha magumu na yeye ana elimu basi akaamua tu kukaa kwa sababu maisha magumu. Bado anatakiwa apambane, ahangaike, aone nini anachotakiwa kukifanya ili kusudi ule muda wake mwingi aliokuwa ameupoteza shuleni basi nani uje umletee faida, sio akae alalamike, si vile, kwa sababu yeye ndo anatakiwa awe wa kwanza kupambana, alafu mwingine aje nyuma yake kumsupport. Unapojionyesha una nia ya kupambana na mtu mwingine pia kusapoti, anaweza kupatikana kwa ukaribu, kwa sababu anaona kwamba huyu mtu ana nia. Sio umekaa tu alafu unalalamika hali mbaya, hali mbaya. Hiyo haiwezekani, na tunahitaji watu aina kama hiyo.
Ubora wa biashara yako au bidhaa yako ambayo inapatikana hapa ni ipi? Yaani utofauti wa biashara yako na biashara ya mtu mwingine hapa ni ipi?
Biashara utofauti upo kwa sababu mara nyingi katika sanaa kitu ambacho ninachokifanya mimi hawezi kufanya mtu yoyote, sio Tanzania tu, duniani popote, kwa sababu ile ni kitu ambacho kinakuwa kiko kwenye mkono wangu mimi, na mwingine anachofanya anakuwa anafanya yeye mwenyewe binafsi, na ndio maana hizi zinaitwa artwork, kwa sababu ni kitu ambacho hakifanani na mwingine. Huyu ana hati yake, mwingine ana hati yake, kila mtu anakuwa na hati yake. Kwa hiyo hivyo vitu vina utofauti mkubwa sana, kwa sababu hata hizi picha ambazo unazoziona, baada ya hapo utaingia ndani, utaangalia dukani, ukitoka hapo ukienda kuangalia picha za watu wengine na mimi utaona ni tofauti, na huwezi kukuta sehemu nyingine yoyote isipokuwa ni mimi peke yangu. Kwa hiyo utofauti wa hati upo mwingi sana, na sanaa ni pana mno. Yani sanaa iko tofauti sana na vitu vingine, ni pana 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 kupita kiasi. Hivyo yani.
Miundombinu tuzungumzie, imekusaidia nini kwenye biashara yako?
Miundombinu kama unavyosema ni afadhali tu, lakini sio vile ambavyo kama nani ambavyo unavyozungumza kwamba imetusaidia sana, kwa sababu imepunguza tu baadhi, na kikubwa sana sana ni hiyo barabara ambayo unaiona hapo iliyotengenezwa service road, kwa sababu tuliomba kwa ajili ya nani makastoma wetu kuja kupaki gari hapo kwa ajili ya kufanya biashara na sisi. Lakini ukiangalia mazingira ambapo hata wewe umesimama bado unahisi ni tofauti kabisa, labda ukienda Slipway, ukienda labda Msasani kule Masaki, ukienda labda sehemu nyingine kama umeenda kutembelea maduka ya Arusha pale, kama umeenda kuangalia Zanzibar jinsi ilivyo maduka yao ni tofauti sana. Kwa kweli sisi hapa bado kuna changamoto, bado pamekaa Kiswahili mno, local sana, kiasi kwamba uwezi katika dunia ile nani ukarusha hapa hivi Marekani au wapi, afu ukasema kwamba hili ni soko kubwa la kimataifa, wakati Mwenge ndio soko kubwa kweli la kimataifa kuhusiana na mambo ya sanaa. Lakini ukirusha hivi mtu anashangaa hapa, anaona pweza hapa, sio anaona nini, ushanifahamu? Huwezi kusema hili ni soko la kimataifa. Kwa hiyo kwa changamoto hizo bado tunazo, bado tunazo sana.
Bwana, kama ambavyo umemsikia brother hapa amesema changamoto bado ipo ya miundombinu, lakini amesifia sana bidhaa zake. So nilikuwa naomba tuingie ndani na tucheki bidhaa mbili tatu ili tuone ubora upo au brother anatupanga hapa nje. Bwana, tuende ndani kama. Yeah, tupo ndani na tunataka tuone vile ambavyo brother amevifanya. Tunataka tuone kile ambacho yeye amekizingatia na ubora wa bidhaa zake tofauti na bidhaa za watu wengine. Brother?
Yes.
Kweli naona ubora upo. Tuelezee kuhusu picha hii. Inspiration ulipata wapi hii picha?
Hii mara nyingi tunakuwa ni vitu vya ku creative, kwa sababu haya maisha yapo na tunayaishi, na ndio maana mara nyingi tunauza vitu ambavyo vya asili vinavyozungumza kuhusiana na maisha yetu sisi na ni Waafrika kwa ujumla, kwa sababu ukienda Ulaya wao wana hati zao ambazo zinazungumza mambo ya kwao, lakini ukija kwetu Afrika kila nchi ina utamaduni wake. Kwa hiyo hapa ninachozungumza nazungumzia hawa ni kabila fulani ambao wanaitwa Wasandawe, na hii inakuwa kama mila baada ya kuisha utumwa, kwa sababu ilikuwa kabla ya kuwa mila, wakati huo walikuwa wanafanya mabinti hivi ili wasichukuliwe kupelekwa kwenye biashara za utumwa. Kwa hiyo wazazi walikuwa wanafanya hivyo na ni vijana wao mabinti wao ili waendelee kubakia nao. Kwa mfano kama hii ambayo Tunaiona hapa. Hii picha kwa hali halisi tunaita kama daily life in Africa, yani maisha ya kila siku ya Mwafrika. Kama hapa unavyoona, unaweza kusema hawa wanatoka shamba wanarudi kijijini baada ya kuhamia muda mrefu, au unaweza kusema kwamba wanaenda kwenye gulio, siku ya gulio. Ndio maana unaona hapa kuna wengine wamebeba kuku, kuna kina mama pale wamebeba ndizi, kuni, samaki. Inakuwa ni siku ya soko maalum ambalo kwa sisi huku kwetu tunakuwa tunaita kama magulio. Kwa hiyo hii picha ndo inaelezea hapa, na huu ni utamaduni wa Mtanzania, hasa katika mikoa yetu mingi vitu kama hivi vinakuwa vinafanyika. Unaona eh? Lakini tukija kama hapa unaona kuna hivi vitu ambavyo tunasema hii ni Masai Village, vijiji vya Kimasai ambavyo ndio mazingira na maisha yetu ya kila siku ambayo tunaishi pia kama unavyoona. Kwa kifupi tunaelezea zaidi sana mazingira ya utamaduni wetu na asili zetu. Na ndio maana tunazungumza watu wapende vitu vyao kwanza, na kwa vitu kama hivyo.
Uzuri na ubora wa bidhaa zako nimeuona, lakini ni bidhaa gani au picha gani ambayo ilikupa ugumu sana kwenye kuitengeneza au kuifanya?
Kwa sasa niseme sina picha ambayo ngumu sana ya kusema kwamba labda nilikuwa nimeifanya, ila sipokuwa labda naweza kusema tu kwamba na kazi ngumu ambayo ilishawahi kunipa nani pale Terminal 3 nilichora mimi ile airport pale. Kwa hiyo labda ndo niseme katika maisha yangu kwamba labda ndo kitu kigumu sana nilichowahi kukifanya, kwa sababu nilienda kufanya interview zaidi ya miezi mitatu. Sasa kufanya kitu interview ndani ya miezi mitatu sio kitu kidogo, alafu nakwenda kufanya kitu. Ninao mchoro hapa ambao nilikuwa nimeufanya pale Terminal 3 kabla ya mheshimiwa wetu Baba Magufuli hajafa. Niliwahi kushiriki pale kwenye ule ujenzi kwa maana ya michoro mle ndani.
Sawa, vizuri. Naomba nikupe nafasi ya kumkaribisha mteja wako sasa, mtu ambaye anapenda vitu vya asili, vitu asilia, anafikaje hapa na anakupataje pia?
Okay, nafasi kwa kweli mara nyingi wateja wangu kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwenye mahojiano yetu ni kwamba wengi wanakuwa ni wapita njia, lakini kama hapa mimi niko karibu na stendi ya kituo cha daladala, watu wanasimama kwenye kituo cha daladala, lakini wapo ambao nafanya nao biashara online kwa maana ya Instagram, Facebook na Twitter huko. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanakuwa wananifuata huko. Mtu anakuagiza tu bana, nimeona kazi yako fulani, unapatikana wapi? Namwambia anapatikana Mwenge. Na sasa hivi najua kama ilivyo dunia sasa hivi ni kama kijiji na mitandao ndo kila kitu sasa hivi, maana ndo tuseme ndo kama mama sasa hivi mitandao. Bila simu huwezi kuishi vizuri, lazima tukubali tu ukweli, kwa sababu dunia imebadilika sana. Kwa hiyo vitu vingi sana nategemea kupitia kwenye simu. Unakuta mtu tu anakupigia simu tu, I say brother, kuna siku nilipita hapo nikaona kuna mazingira fulani hivi. Unaona, na kwa sababu kuna namba ya simu nilikuwa nimeiweka hapo nje. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akapita tu hata simjui, anachukua tu namba, lakini anakupigia tu siku kwamba bwana, nilipita hapo nikakuta namba nikaichukua na kupigia mimi mtu fulani nahitaji bidhaa fulani kama hivyo.
Bwana, shukrani sana brother. Shukrani sana kwa muda wako na hongera kwa kazi nzuri. Of course unafanya kazi nzuri pia, yeah.
Nashukuru sana.
Yeah, bwana, kama ambavyo umemsikia brother hapa ni kwamba kazi anayoifanya ndio hii na inaonekana of course. So kitu ambacho nawashauri vijana, kama ambavyo umepata ushauri kutoka kwa brother hapa, umesoma una elimu yako, lakini usitegemee elimu, tegemea kipaji chako pia kinaweza kikakutoa na kikatimiza malengo yako. Yeah, nadhani tumemalizia hapo. Usisahau kucheck na sisi kupitia Lokoma TV, and of course hii ilikuwa ni Lokoma na Kitaa. Tuendelee kukutana huko YouTube, subscribe YouTube channel yetu Lokoma TV upate update nyingi sana kutoka huko pia. Tumemaliza kutoka hapa hapa Mwenge mpakani.
Okay, see you.
Yeah, we out.